Hii ni Bibo Media.
Uhali gani mwanaspoti wa Bibo Media? Kabla ya yote naomba nikukumbushe tu kwamba hii ndio chaneli pekee inayotoa habari za michezo za ukweli na uhakika. So kama bado haujasubscribe chaneli hii, basi fanya kusubscribe haraka na mapema ili uwe unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu pindi zinapokuwa zimewekwa. Kichwa cha habari leo hii kinasema shilingi milioni 150 zampeleka Mkude Yanga. Shilingi milioni 150 zampeleka Mkude Yanga. Hivi karibuni tuliweza kushuhudia vurugu iliyoweza kutokea hapo katikati iliyokuwa inamhusu mchezaji ambaye pia ni kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba, Jonas Gerard Mkude, iliyokuwa ikisema ya kwamba Jonas Gerard Mkude amesimamishwa kucheza katika klabu ya soka ya Simba kutokana na ukosefu wa nidhamu. Yaani walisema ya kuwa Mkude hana nidhamu na wakashindwa pia kuyaweka wazi makosa yake ambayo walikuwa wanamtuhumu nayo, na hiyo iliweza kuzua gumzo kubwa sana upande wa mashabiki. Kila mmoja alikuwa akijiuliza maswali yake. Wengine walifika mbali na kusema ya kwamba pengine amesimamishwa kwa kosa la kumtongoza CEO wake, yaani bosi wake. Lakini pia wengine walisema ya kwamba labda kutokuhudhuria kwake mazoezi kwa wakati ndiyo chanzo. Sasa mimi sina majibu kuhusiana na hilo suala la Mkude kuweza kusimamishwa na hata kutokuonekana kabisa uwanjani katika mechi iliyochezwa ya Simba dhidi ya Platinum FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa moja kwa moja naomba nikusomee habari ambayo imetufikia mezani hii leo ambayo inamhusu Jonas Gerard Mkude kuhama na kwenda katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo taarifa hizo zilikuwa zinasomeka kama ifuatavyo. Yanga tuko mbioni kukamilisha mipango yetu ili tuweze kumchukua mchezaji mahiri ambaye ni mzuri sana upande wa ukabaji ambaye ni Jonas Gerard Mkude. Kama inavyofahamika, mpira ni ushindani ambao hauna ubaya. Basi sisi tunamchukua Jonas Gerard Mkude kutoka Simba na tunamleta Yanga kwa dau la shilingi milioni 150. Na tunafanya hivyo sio kwa ubaya au kwa kulipiza kisasi. Hapana, hatulipizi kisasi. Na tunashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kutuunga mkono. Asante, na tutegemee kumuona Mkude akiwa amevaa jezi ya Yanga muda wowote. Hayo yalikuwa ni maneno kuntu sana kutoka kwa mmiliki wa GSM, lakini pia mwekezaji katika klabu ya soka ya Yanga. Pia aliposema kwamba hawamchukui Mkude kwa kulipiza, alikuwa anamaanisha kwamba kama ambavyo Simba walimchukua Bernard Morrison, yaani BM3, basi sisi Yanga hatuwezi lipiza hilo kwa kumchukua Mkude. Hatimaye mimi nimefikia mwisho na sina la ziada. Nikuombe tu uweze kukaa karibu nasi kwa habari za michezo za ukweli na uhakika. Asante sana, tukutane wakati mwingine.